Tanzania ingali ikiomboleza kifo cha aliyekuwa rais wake wa awamu ya pili hayati Ali Hassan Mwinyi. Ni kiongozi anayekumbukwa kwa mengi, hasa uthubutu wa kufanya mageuzi ya kiuchumi na kisiasa, kama wanavyoeleza viongozi waliowahi kufanya naye kazi.
Alikuta nchi haikuwa na bidhaa madukani. Wakati huo tulikuwa nasema bidhaa adimu. Alikuta nchi ina upungufu wa chakula, na katika mazingira ambayo hatukuwa na rasilimali za kutosha, Mzee Mwinyi aliunda timu ya kumsaidia ili kupambana na matatizo ya uchumi. Mimi nilikuwa ni mmojawapo katika timu hiyo kama msaidizi wake number one, na kwa kipindi kama cha miaka 3 tulifanya kazi usiku na mchana.
Lakini ilichokuwa alijifunza kingine, alikuwa ni mtu mwenye kuamua. Alikuwa hana uoga kwenye kuamua. Unamuona ni mtu mpole, rahimu, lakini jambo aliloliamini kwamba hili ni sawa na lina maslahi kwa taifa, ataamua.
Katika uwanja wa Uhuru, wakazi wa Dar es Salaam, viongozi wa kitaifa, wanadiplomasia wa kada mbalimbali wamefika kumwaga kiongozi huyu aliyepokea uongozi kutoka kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, kila mmoja akimkumbuka Mzee Ruksa kwa namna yake.
Alikubali kujiuzuru wakati ule. Aliona yale aliyofanyika Shinyanga, kwa kuwa yeye ndiye alikuwa ni muhimili, akaona yeye anahusika, na sio wengi wenye moyo kama huo. Sasa mimi ni waziri bwana, sasa kifanya kwa mimi nahusika, lakini yeye alikuwa anajisikia kwamba kilichofanyika huko chini, kwa kuwa mimi nawajibika, basi niwajibike, nionyeshe kwamba kilichofanyika sio sahihi.
Kwa hiyo aliruhusu biashara, watu wakafanya mambo yao bila ya kuvunja sheria. Na yeye ni rais peke yake alikuwa anaweza kutembea na miguu humu na watu hawambuguzi.
Tulivyokuwa tuko kwenye hali ya ukame, watu walikuwa hawana nguo kaka. Nakumbuka wakati ule ndo aliruhusu nguo ziingie, mitumba iingie, ndo watu wakakumbuka kumbe kuvaa kuna namna hii. Lakini tulikuwa tuko kwenye hali ngumu sana kwenye mambo ya kibiashara, mambo ya kutafuta riziki. Hapo kwa kweli watu ndo wanaanza kufunguka. Tulikuwa kwenye hali ngumu sana. Kwa hiyo kwa kweli Mzee Mwinyi tunamkumbuka kwa mengi na busara zake na hekima zake. Mara kwa mara alikuwa anafundisha na kuelimisha kwamba wananchi tujikaze na tuendelee kufanya kazi.
Ndivyo shughuli ya kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi inakamilika hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kukamilika kwa shughuli hiyo hapa Dar es Salaam kunatoa nafasi kwa mwili wa hayati Ali Hassan Mwinyi kusafirishwa hadi huko visiwani Zanzibar ambapo kutafanyika maziko yake siku ya Jumamosi. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.